Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hebu ambapo umekaa hapo mwambie mwenzako umependeza basi eti.
Umependeza.
Mwambie umependeza. Safi kabisa.
Dada.
Asante sana. Lakini wakati huo angalia sana uliyekaa naye, kama ni shabiki wa Simba muangalie kwa macho mawili. Maana wana hatari hao kwa sasa hivi. Yani kila mara tu wenyewe nadhani yani ukiwauliza vipi bwana mnaenda, anakuambia usajili. Sasa unamuuliza usajili umekujaje? Barandi pambalo linapoanzia. Ndugu zangu niwakaribishe sana na niwaalike kwa moyo mkunjufu katika sherehe nzuri kabisa. Sherehe ambayo ni ya kutimiza mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa chama cha BUSETA. Chama hiki kinajumlisha Wakuria ambao wanaishi katika halmashauri ya mji wa Geita. Na tunaposema BUSETA tunamaanisha wilaya tatu ambazo zipo katika mkoa wetu mzuri, mkoa wa Mara. Tunazungumzia Bunda, Serengeti pamoja na Tarime. Imani yangu mmeelewa nini maana ya BUSETA. Watu hawa leo hii tunapozungumza wanaadhimisha mwaka mmoja. Najua katika mwaka mmoja huo wamepitia misukosuko mingi, ikiwa baadhi yao ni kuondokewa na ndugu zetu wa karibu ambao tuliwapenda, lakini wametangulia mbele za haki. Na kwa sababu tunawaheshimu na Mungu aliwapendeza zaidi kuwaita, niombe basi tusimame walau kwa dakika moja tu tuweze kuwakumbuka ndugu zetu ambao walitangulia mbele ya haki wakati tunaanzisha umoja huu. Tafadhali sana, nitaomba ukimya kidogo na kila mmoja atasali kwa imani yake. Basi tusimame kwa ajili ya kuweza kuwakumbuka. Tafadhali tusimame. Amina. Asanteni sana. Asanteni ndugu zangu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tuweze kufurahia, lakini pia tuweze kuenjoy. Na leo hii nataka niwaambie tu, watu wanasemaga Wakuria ni wakorofi, lakini Wakuria sio wakorofi. Ni watu wema sana. Ukiwagusa kwenye 10 zao na 8 ndio utajua ukorofi wao ukoje. Si ndio? Lakini ni watu ambao ni wema sana. Mimi nimeishi nao miaka mingi sana na mpaka sasa hivi hawaniiti tena Maduka. Wameanza kuniita Chacha, wameshanibatiza jina na mimi nimewakubalia. Si mambo yako vizuri eh? Asante. Sasa wangapi wako tayari kwa ajili ya burudani ya asili? Wangapi wako tayari? Tafadhali wakina mama nisikie vigelegele. Yes, ishara hii na shangwe hii mnaniambia mko tayari. Na sasa niwakaribishe sasa ndugu zangu. Ukinogewa ruksa kuja kucheza hapa, mambo yanakuwa yamekaa vizuri kabisa. Asante ndugu zangu, niwakaribishe sasa kwa ajili ya burudani. Karibuni sana. Yes.
Baya mairiki bomba. Baya mwana baba tweta.
Cheza wewe, cheza. Wapi mzee Juma Nyange? Wapi mzee Juma Nyange? Wapi Amosi? Wapi Amosi? Wapi Amosi? Wapi mkurugenzi wa Geita Pharmacy? Wapi Amosi wa Mara wewe? Aya. Twende. Amosi. William Marwa mzee wa Willy. Come. Twende. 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 Ehe. Twende. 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 Twende.
Sasa picha kamili linakuja. Mko tayari kwa ajili ya picha kamili? Mko tayari? Naam, wakati huo nimuombe katibu wa chama hiki cha BUSETA tafadhali popote alipo atakuwa anajiandaa kwa ajili ya utambulisho, na niombe sasa viongozi wangu wazuri ambao wamekwisha kufika, tafadhali sana aitebo hii ipo kwa ajili yenu. Niombe sasa tupande kwenye aitebo hii kwa ajili ya kuweza kukaa ili tuweze kuendelea sasa na itifaki ambazo tuko nao kwa siku ya leo. Ninatoa dakika kama 3-5 hivi kwa ndugu zangu. Baada ya hapo basi itifaki itaendelea. Karibuni sana.
Omukenezi wanaguri Samuri wabo birundu Ngwaru mwirigi boma Temoto wabo bita Umuchane mabeniye Kage tone kalenda Babura ne mabeniye Umwana wabagiya ng'ombe
Hey. Twende. Aya.
Abatata batara baru Igata bakenya marote
Lakini ndugu zangu, ruksa kuwatunza, ruksa kuwatunza hao watu. Ruksa kuwatunza, chochote kile unadondosha, chochote kile tunaweka, ruksa kuwatunza tafadhali.
Bagara baba mwata Bagara baba kanari Wewe bairi magaita Bayomara natameye
Ruksa kuwatunza.
Omukenya musani wane
Yani hapo mlipo hapo mkichapa noti mambo yanakaa vizuri kabisa.
Chachu mwiri mutwena
Chapa noti. Chapa noti.
Umutimari wabundimba
Yes. Work.
Chachu moto wabu mweta Kwa makabo marende.
We. Ruksa kuwatunza.
Tiga togari musweta. Tatiga ngwari kiboma. Mwenyekiti w'igikundi. Bakuria bano ba Geita. Tiga ninyenda kogora.
Ukinogewa jamani unawatunza.
Kurugendo tukabaje.
Unawapa moyo kiaina aina hivyo.
Mutumate ne kalenda. Mwana maro wa buntuhiga. Mukibunga wa buchacha. Kogore munambe chacha. Mutimbaru wa bundimba. Tiga ninyenda bagora. Mukenya musani wane. Tone wa bahiri wa. Sokiri turaya waito. Mokora mangana maya. Bagore mono musunga. Wayo bairi mangasa. Wabuti yaso musunga. Musunga wabukiginga. Tiga ninyenda kogora.
Emani chumata kunga. Waya birigi buma. Tukita wabuga moita. Mutaza bwanya bori. Manyega tuwi kikundi. Tabarangira togande.
Twende sasa.
Waya birigi buma.
We. We.
Tanga mangana bonge. Tigira bande bakonge. Ekire mutungu tunare. Badri bangi chacha. Waya bairi senga. Bamura barahara ye. Tono bamura babanto. Tono mabiri museta. Tanga mangana bonge ye. Tono abaira bare.
Tatiga mangana gaise tamaha bono bokeye tatiga bantu basingwe batata batera baru atabakanye maruje moto wabahiri gwazo chachu muhiri mutwana chachu wabonya matende igani ndagotonya tababenera tata igo numumu chako bagora undigati wabu bibi gati wabonya bokora muhiri ngukumugaka ogere hanyo atiye tutiga bantu basingwe ora bamura bang'ombe
Hey. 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 Na wakati burudani ikiendelea ndugu zangu, kuna kirunguri busara imeshafika, iko pale. Unaweza kwenda kupata kirunguri na busara tayari iko pale.
Twende.
Bandinde batonya. Tagati wabo bita.
Ehe.
Tiga bande bakonge.
We.
Bande batembuye.
Twende.
Mwenyekiti w'igikundi.
Wapi wazee wa bima hao? Aya.
Safari tuigwe.
Twende.
Tumata n'umumuta. Uni wabonye bokora.
Ehe.
Omuntu wabo bibi.
Wewe.
Uhiri nguku itugaye.
Ehe.
Kari ni nguku yaringi.
Ehe.
Ero ya bisibitali.
Eh.
Yabo tubone Usemo muretari.
Hey. Wera. Eh.
Usemo karitari.
Eh.
Nigamangana gatose.
Wewe.
Mangana gasore gande.
Wewe.
Eh, eh, eh.
Ehe. Twende. Asanteni sana ndugu zangu. Jamani, makofi mengi na vigelegele kwao. Kwa heshima na taadhima, ninaambiwa viongozi kwa maana ya mwenyekiti wa umoja huu wa BUSETA pamoja na kamati nzima ikiongozwa na katibu wapo tayari kwa ajili ya kuweza kuingia. Wao niwaombe sana viongozi wangu, kama mko tayari tafadhali niweze sasa kuandalia burudani nzuri ambayo itawafanya kuweza kuingia kwa umoja katika eneo hili. Na wakati wanaingia basi nitaomba ukumbi mzima uweze kusimama kwa itifaki kwa ajili ya kuweza kuwakaribisha na kuwalaki viongozi wetu wakati wanaingia. Asante studio. Asante sana ndugu zangu, asanteni sana. Asanteni sana studio, nashukuru sana. Lakini bila kupoteza muda na kwa itifaki hii inaniruhusu kuweza kumkaribisha mwenyekiti wa chama hiki cha BUSETA kwa ajili ya neno la ukaribisho. Lakini baada ya neno hilo la ukaribisho, basi nitaweza kumkaribisha mwenyekiti, pia ataweza kumkaribisha padri kwa ajili ya kuweza kutoa dua au sala na kutufungulia kwa maombi. Na baada ya hapo basi itifaki zingine nitaendelea nazo. Kwa sasa itifaki yangu inaniruhusu kuweza kukaribisha mwenyekiti, nikukaribisha kwa ajili ya kuweza kutufungulia sherehe yetu hii kwa neno ambalo Mungu atakuwa amekujalia, na baada ya hapo utamkaribisha padri kwa ajili ya kuweza kuibarikia sherehe hii, lakini pia kutubarikia chama chetu cha Wanabuseta, ili Mungu atuongoze kwa mwaka huu wa kwanza tumeumaliza, na miaka mingine aendelee kututunukia rehema zake nyingi zaidi. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Ndugu padri wetu na wageni wote, karibuni sana kwenye sherehe hii ya BUSETA kwa ajili ya kutimiza mwaka mmoja. Mimi naitwa William Malwa, ni mwenyekiti wa sherehe hii, ni mwenyekiti wa sherehe upande wa chama. Hivyo naomba niweze kuwakaribisha wote muweze kukaribia kwenye sherehe yetu, sherekee, tutasherekea wote kwa pamoja, tutakula, tutakunywa. Ila kwa muda huu naomba niweze kumkaribisha Baba Padri aweze kutoa baraka kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii. Sherehe yetu imeanza kutoka na baraka toka mchana, tuendelee kupokea baraka mpaka sasa hivi. Hivyo Baba Padri, karibu sana, tufungulie sherehe yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nimewauliza waheshimiwa hapa mbele, mmekutanika ili mpindue nchi au mnataka mrudishe nchi kwenu eti? Inawezekana si kesho tu hapa bajeti inaanza bajeti mpya eti. Inawezekana mmeshaona haifai mkasema sasa mnajua utaratibu wa maisha ulikuwaje huko nyuma, turudishe kanda maalum. Sitegemei ni katika msingi huo mmekutanika. Moja ni kukumbushana mila za nyumbani, lakini pia kutambuana kwamba wewe ni jirani yangu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu, tunatoka sehemu moja. Kwanza niwapongeze sana kwa hilo, tujipigie makofi.
Ndugu zangu, tunafahamu kwamba Tanzania ina makabila mengi, lakini si wote ambao wanaweza kupata muda wa kukutana pamoja kama ninyi ambavyo mmefanya. Niwaombe tu, kama mnasema sasa ni mwaka wa pili, wakati fulani mtuite hata tusherekee miaka 25 eti jubilei inawezekana, lakini katika kukutana kwetu basi tukumbuke kudumisha mila za nyumbani ambazo sasa hivi teknolojia inaenda inazipukutisha. Hapo unaweza ukaulizana na wachache, kwa mfano ndugu yangu hapa namfahamu, ukimuuliza watoto wake wangapi wanafahamu Kikurya atakwambia mmoja. Sasa ni lini hao wengine watajua? Hizi mila zinaenda zinaisha. Kwa msingi huu pengine mnaweza mkatuletea kitu ambacho ni kipya cha kufanya zile mila na tamaduni za makabila mbalimbali ziweze kuendelea kufanya kazi katika nchi yetu. Nimepewa kazi ya kufungua hafla hii, basi niwaombe tusimame tusali. Baba yetu uliye mbinguni, tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utu. Salamu Maria, neema Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye unayetupa zawadi ya maisha, na wewe ndiye unayetupa zawadi ya jumuiya, na wewe mwenyewe umetuambia wazi kwamba pale ambapo wawili au watatu wanakusanyika pamoja kwa jina lako, basi wewe huwezi kuwaacha, unakuwa pamoja nao. Kuomba uweze kuitazama familia hii ambayo imekutanika siku ya leo, inayo mengi ambayo tutapenda kushirikishana kama familia yenye tamaduni moja. Kuomba yoyote yaweze kuwa kwa ajili ya kulitukuza na kulisifu jina lako. Kuomba uweze kubariki familia zao, bariki shughuli zao mbalimbali ambazo wanafanya, lakini pia uweze kuwaongoza, ile busara na hekima yako iweze kuwatawala siku zote. Basi nakuomba baraka zako nyingi kutoka mbinguni ziwashukie na kukaa nao siku zote, na baraka yako ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa pamoja nanyi. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu. Asanteni. Sasa sherehe imefunguliwa.
Nashukuru Mungu sana kwamba katika chama hiki hawajawa na ubaguzi. Humu ndugu zangu Wasukuma wapo. Kuna dada yetu Flora Noti yumo humu, na bahati nzuri hawa hawana ubaguzi, wamempa na uongozi kabisa, anatumika. Kwa hiyo kumbe Wasukuma hata na sisi tunaruhusiwa kujiunga. Lakini naomba kutambua uwepo wa mzee wangu mzee Erasto Migwata. Hawa ni Wasukuma lakini wanafanya vizuri, wanashirikiana vizuri na ndugu zetu wa Kuria. Sisi wote ni wamoja. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alituachia umoja. Baba Askofu, kumradhi Father, nimeambiwa kesho una ratiba, na kwa sababu una ratiba, sisi tuna mambo mengi, na nikisema kwamba uendelee, nilitamani uendelee kuyaona, lakini nilitamani uendelee walau hata basi tujumuike chakula chetu kilichoandaliwa cha jioni, itapendeza zaidi. Lakini baada ya kujumuika chakula hiki, basi tutaweza kukuruhusu uweze kuendelea na majukumu mengine. Bila shaka Father umenikubalia. Asante sana. Basi niombe kwa heshima na taadhima niweze kukaribisha katibu, karibu sana uweze kumkaribisha mwenyekiti, na baada ya neno la mwenyekiti moja kwa moja sasa tutaelekea mezani. Karibu sana katibu.
Asante sana studio.
Nimepewa kazi ya kumkaribisha mwenyekiti, lakini kwa itifaki inabidi nimkaribishe makamu mwenyekiti amkaribishe mwenyekiti. Kabla ya kumkaribisha makamu mwenyekiti niseme jambo moja. Sisi wanabuseta mida asubuhi kufikia mchana tulifanya jambo moja, pamoja na kwamba sisi hapa tunakunywa lakini nakula, tuliwakumbuka watoto yatima kule Moyo wa Huruma, tuliwatembelea, tumeweza kushiriki nao kwa kile kidogo ambacho tumebarikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hicho. Kwa hiyo tujipongeze popote ulipo mwanabuseta kwa kufanikisha jambo hili. Kwa kweli watoto wamefurahi na aliyeshuhudia ameona. Baada ya maneno hayo ya utangulizi, nimkaribishe makamu mwenyekiti aweze kutukaribishia mwenyekiti kwa ajili ya neno lake. Asante sana, karibu.
Sauti ya Buseta. Kana pamuli ni nchala mulingi ndeka timukuitabirie. Sauti ya Buseta. Asanteni, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kutujalia tuko hapa tulipo, lakini mimi sina mengi, kubwa zaidi ni kumkaribisha mwenyekiti wangu angalau na yeye aseme chochote. Mwenyekiti, karibu.
Wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Sauti ya Buseta.
Tushikamane katika shida na raha.
Ndugu wageni waalikwa pamoja na wanabuseta, leo ni siku ya kipekee, ni siku ya furaha kwa wanabuseta, kwa maana kwamba ni siku ambayo leo tumetimiza mwaka mmoja tangu tumeanzisha kikundi hiki cha Buseta. Leo ni siku ya kipekee ambayo kikundi chetu kimetimiza mwaka mmoja tangu kuanzishwa. Hakika ni kwamba hii furaha ilibidi tukaonyeshe na wale watoto yatima. Ndiko tulikoanzia asubuhi, basi tukawa tumebarikiwa kule na masista na tukarudi mchana katika ukumbi huu kupata chakula cha mchana. Lakini wanabuseta ni watu ambao wana moyo wa kipekee. Ni watu walio na moyo wa kujitolea. Kikundi hiki cha Buseta sio kwamba ni leo tu tumekamilisha mwaka mmoja. Tuna maono ya kuendelea mbali. Lakini Mama Mgile ni kuombe kidogo. Basi lakini ni kwamba wageni waalikwa pamoja na padri wetu, kikundi hiki cha Buseta kina wanachama zaidi ya 80, lakini watu walioleta maombi bado yako mezani kutaka kujiunga na kikundi hiki. Sisi neno Buseta ni muungano wa wilaya tatu za mkoa wa Mara ambazo ni Bunda, Serengeti, Tarime. Tukapata neno Buseta. Kwa hiyo wageni waalikwa, mtaweza mkajiuliza hii Buseta ni nini maana yake? Ni muungano wa wilaya hizo za mkoa wa Mara. Tukaona Wakurya waishiwo mkoa wa huu wa Geita, tunaoishi hapa Geita, ni kwa nini tusiwe na umoja ambao tutasaidiana kwenye shida na raha? Hakika ni kweli kwamba wageni waalikwa, tunajivunia umoja wetu. Siku zote wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tunavyosema hivyo, mwenzetu mmoja jana alipatwa na matatizo kufiwa na baba yake mdogo, lakini kikundi hiki kiliteua watu wakaenda kutuwakilisha na leo wamerudi, tuko nao tunajumuika. Kwa hiyo ni kwamba wanabuseta tuliona hatutasherekea sisi peke yetu kama Wakurya wa kikundi hiki, ikabidi tualike ndugu zetu, marafiki zetu ili waje tujumuike nao pamoja siku hii ya leo, na tutakuwa na muendelezo kama Mungu akipenda, kila mwaka tutakutana na kufanya sherehe ya namna hii. Lakini hii sherehe ya leo ni ya mwanzo. Kwa hiyo Mungu akitujalia, itakayofuata itakuwa zaidi ya hii. Kwa maana Wakurya tulivyo na moyo wa kujitolea, tulivyo na moyo wa ukarimu, Naamini Mungu atatuwezesha, tutaweza kufanya sherehe kubwa zaidi ya hii mwakani. Lakini wageni waalikwa ambao mko mbele yetu, karibuni sana, mjisikie kwamba mko nyumbani. Kwa hali hiyo, msituachanize na sisi hatutawaachaniza, tutashirikiana, maana ninyi mmekuwa ni wanandugu wa Buseta. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru kuitikia mwaliko wetu tulio waalika siku ya leo. Tunayo furaha kabisa kuwaona na tumejisikia vizuri sana kuwaona. Basi kwa kusema hayo, kwa marafiki, baadhi ya marafiki ambao tumewaalika, tukianzia na rafiki yetu ambaye ni Geita Farmers, hebu simama upungie watu mkono.
Wow, makofi mengi tafadhali kwake. Asante sana mkurugenzi wa Geita Farmers, dawa zote zinapatikana hapo.
Basi na tuna wageni wengi, hatutawataja wote. Karibu Bwana Renatus Masuguriko, upungie wanabuseta mkono.
Bwana, asante sana. Jamani, wewe ni mwandishi mkongwe mwandamizi Renatus Masuguriko.
Basi karibu sana Bwana Matola, Dr. Matola, ujisikie huko Buseta, upungie wanabuseta mkono.
Makofi mengi kwa Mr. Matola. Asante sana.
Basi vile vile tunaye Advocate Msomi Bwana Bugoti, karibu pungie wanabuseta mkono.
Asante sana kwa wakili Msomi. Asante.
Basi huyu ni wakili msomi na ambaye tutamuomba kwenye kikundi chetu cha Buseta ataweza akawa wakili wetu kutushawishi, kutusaidia na tutaweza tukavuka naye hii safari yetu tulionayo.
Amekubali mzee.
Basi asante sana. Kwa hiyo wanabuseta mmepata wakili.
Bwana Bugoti hawezi kukukatalia mzee wangu, mzee Juma Nyange. Asante sana.
Basi Bwana Bugoti, Mungu akubariki sana.
Amen.
Vile vile tunaye Bwana Erasto Migwata, karibu sana upungia wanabuseta mkono.
Jamani, makofi mengi kwa mzee Erasto Migwata. Asante sana.
Basi kwa majina nadhani karibu mheshimiwa aliye karibu na Bugoti apungie wageni wa Buseta mkono. Karibu sana.
Wow, makofi mengi kwake. Yes. Asante. Yes.
Basi karibu sana mgeni wetu unayefuata hapo kwa meza ya Bugoti, upungie wanabuseta mkono.
Mzee karibu sana. Wow.
Asante sana.
Kamata.
Basi mama yetu mgeni mwalikwa, karibu pungia wanabuseta mkono.
Yes, makofi mengi kwako.
Barikiwe, barikiwe sana, ubarikiwe sana.
Asante. Asante.
Basi tunahamia meza ya pili. Tunaye kiongozi wetu wa serikali ya mtaa ambaye ilibidi tujumuike naye. Kwa hiyo kwa kweli tulimuomba naye akakubali.
mwenyekiti wa mtaa
Karibu sana mwenyekiti wa mtaa, upungie wanabuseta mkono.
Jamani, makofi mengi kwa mwenyekiti wa mtaa.
Basi mwenyekiti, karibu sana.
Asante. Ingawa amekaribia kurudisha mihuri.
Buseta hii
Karibu sana mwenyekiti.
Buseta hii ina combine watu wengi tu, na wewe karibu. Lakini tunaanza kwa kuleta barua za maombi. Basi nimkaribishe ndugu yetu, kaka yetu anaitwa Mbaya Mbofu Matinde, karibu pungia wanabuseta mkono.
Mzee Mbaya Mbofu Matinde, makofi kwake. Hey.
Basi anaye misezi wake naye vile vile karibu pungie wanabuseta mkono.
Wow, makofi kwake tafadhali. Yes.
Basi tunao wageni wengi ambao wako kule ndani, lakini vile vile kwa wageni waalikwa wote, hebu simameni mpungie wanabuseta mikono.
Wageni wote waalikwa, tafadhali, popote walipo.
Waalikwa, waalikwa, wageni waalikwa. Wageni waalikwa. Wageni waalikwa. Asante, asante, asante sana, asante sana. Basi wageni waalikwa, kwa kweli mmefanya jambo la maana sana. Sisi tuseme tu kwamba Milango iko wazi kwa wageni waalikwa. Taratibu zote za kujiunga mkihitaji mtazipata kwa ajili ya kujiunga na kikundi hiki cha BUSETA. Mimi niseme tu kwamba kwa kuwa padri ameomba kwamba ana udhuru kidogo, nisirefushe sana maneno. Tutakwenda kifupi ili tumruhusu padri wetu kama alivyoomba kuja kutufungulia wana BUSETA. Na nadhani sasa BUSETA imebarikiwa.
Amen.
BUSETA imebarikiwa rasmi na tumeifungua rasmi kwa maombi na padri ameibariki.
Jamani tuseme amina. Hivyo basi.
Naye padri wetu tumeanza naye na nadhani tutakuwa naye kama alivyosema kwamba miaka 25 ijayo anaamini BUSETA itazidi kuwepo.
Wow, makofi mengi tafadhali na vigelegele. Asante sana. Yaani maneno mazuri kabisa ya padri.
Yeah. Kwa hiyo niseme tu kwamba wageni waalikwa karibu sana. Hii leo tumeanza, sisi kazi yetu ni kusherekea kuanzia hivi sasa mpaka pale mtu atakapokuwa anachoka basi anaenda kupumzika. Taratibu zote ziko vizuri, wana BUSETA wamejipanga, tule tunywe, ndio siku ya leo tulivyoamua kwamba kazi yetu leo ni kula, kunywa, kucheza ngoma za asili.
Hey. Wow, jamani makofi na vigelegele kwa mwenyekiti. Aya. Twende. Mwenyekiti twende. Mwenyekiti twende. Mwenyekiti twende. Wewe, twende, twende, twende. Twende. Ai, ai, kamata. Asante.
Asante sana. Kwa hiyo sisi ni kweli kwamba tutazidi kudumisha mila za tamaduni za Kikuria. Asilimia kubwa walioko wengi ni Wakuria. Kwa hiyo nyimbo hizi za Kikuria tutazidi kuwa tunakuwa nazo kwa kila kipindi cha sherehe zetu. Kwa hiyo sina mengi. Kwa heshima hiyo nilitaka kumkabidhi mtaalamu wetu hapa, lakini tumempata mgeni mwingine ambaye ni ndugu yetu ambaye ni afisa madini, naye ndio anaingia saa hizi. Bwana Kabasa, pungia wana BUSETA mkono.
Jamani makofi mengi kwa Bwana Kabasa. Hey, hey.
Asante sana, asante sana. Ubarikiwe sana mgeni wetu.
Sasa Kabasa, unajua umewahi kukaa. Yaani watu walitaka sasa kukuangalia, lakini wewe umewahi kukaa. Hebu naomba tu usimame blaza tena kwa mara nyingine wakuone. Yes.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana.
Asante sana studio.
Basi ni moja kati ya wageni wetu waalikwa, naye vile vile tunamshukuru sana kufika usiku huu. Kwa hiyo tutakuwa naye kuanzia hivi sasa mpaka pale majogoo. Kibali tumekiomba cha sherehe yetu hii kuanzia hivi sasa mpaka majogoo. Kwa hiyo kunywa, kula, cheza ngoma za asili. Chakula kipo kingi cha kutosha. Ng'ombe zilizochinjwa ni siri yetu, ni nyingi, hazina idadi. Wakuria kwa kweli chakula chetu kikubwa ni nyama. Kwa hiyo nyama zipo za kutosha. Tunaamini tule kuanzia saa hizi mpaka hapo majogoo. Basi nirudishe maiki kwa mtaalamu wetu wa Kiswahili aweze kumkaribisha msemaji wetu wa kikundi cha BUSETA. Asante sana wageni waalikwa.
Asante sana. Asante studio.
Sauti ya BUSETA Geita.
Shida na raha.
Mheshimiwa Mwenyekiti Juma Saliro Nyangi, mwenyekiti wetu mpendwa wa kikundi chetu cha BUSETA, kwa namna ya pekee mpendwa wetu na mgeni wetu maalum ambaye tumemwalika katika hafla hii, padre wa parokia ya Fatima katika jimbo Katoliki la Geita. Tunakushukuru baba kwa kuja, kwa kuwa kesho ni Jumapili na majukumu mengi, lakini kwa upendo wako umeona ufungamane nasi katika hafla hii. Karibu sana. Mheshimiwa msemaji wa kikundi chetu cha BUSEMA, ndugu yetu Peter Mreme, waheshimiwa viongozi waandamizi, waheshimiwa bodi ya BUSETA na sekretariat yote, waheshimiwa wanakamati, nanyi ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za kutwa.
Salama.
Nipende sasa kumwalika kwanza kumshukuru mgeni wetu maalum kwa ujio wake, kwa sababu ameifanya sherehe yetu kwa yenye baraka na heri, na vile vile ameifanya kazi hii kuikabidhi mikononi mwa Mungu, ili baada ya hapa sasa tutaendelea kuwa salama salimini. Asanteni sana.
Amen.
Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pasipo kupoteza muda, bila kuwasahau waandishi wetu wa habari wa vyombo mbalimbali, nipende sasa kumwalika msemaji wetu wa kikundi kwa ajili ya kuweza kutoa neno la shukurani kwa niaba ya BUSETA, ili hatimaye basi Baba Padre aweze kupata nafasi ya kwenda kujiandaa na misa hapo kesho. Hivyo basi nimwalike msemaji wetu kwa niaba ili aweze kumkaribisha padre aweze kutoa baraka na kupata huduma ya chakula ili aende akajipange na shughuli ya kesho. Karibu sana.
Asante sana. Karibu mzee Peter Mlemi.
Ndugu zangu wageni waalikwa, wake kwa waume, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia siku hii ya leo tumeweza kukutana katika ukumbi huu kwa ajili ya neno moja kati ya yale mawili ya kikundi chetu, yaani furaha, kunywa, kucheza na kula. Nichukue nafasi hii kumshukuru na kumkaribisha Baba Padri kukubali kuja kuungana nasi jioni hii ya leo katika ukumbi huu wa Free Zone. Baba Padri, karibu na tunakushukuru sana.
Asante.
Lakini nyinyi pia wageni waalikwa, karibuni sana. Mara baada ya kupata mwaliko wetu mkakubali kuja kujumuika nasi, karibuni sana. Lakini kwa kipekee niwashukuru sana wanachama wetu pamoja na viongozi wetu waliosimamia jambo hili kikamilifu na kuhakikisha kwamba leo tunafanikiwa shughuli yetu hii. Karibuni sana, jisikieni furaha. Mara baada ya chakula sasa, shughuli itakayoanza ni hizi ngoma za asili. Wapo Wakuria hapa wanakatika,
Hey.
utafikiri wamefungiwa springi, kumbe ni vichwa, lakini vichwa viko kwenye nini? Kwenye mwili.
Vichwa vinakatika.
Karibuni sana, jisikieni vizuri. Niombe sasa nafasi inayofuata kwa sababu ya muda nimkaribishe Baba Padri aweze kubariki chakula. Basi MC,
Naam.
huyu katibu wangu hapa ambaye tunamuita msomi analo neno ameandaa kwenye karatasi, ndio maana unaona yuko hapa katikati ya makamu mwenyekiti na msemaji wa chama. Karibu sana Bwana Charles Nkombe.
Taarifa ya kikundi cha BUSETA siku ya kumbukizi na adhimisho la mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake inayosoma usiku huu wa tarehe 29 Juni 2024 katika ukumbi wa Free Zone Geita mjini. Ndugu mwenyekiti wa BUSETA Juma Sariro Nyangi, ndugu baba padre wa parokia ya Fatima Geita mjini, waheshimiwa viongozi waandamizi wa sekretariat ya kamati tendaji, waheshimiwa ndugu zetu wageni waalikwa wa kamati mbalimbali, viongozi wa chama na serikali, waheshimiwa viongozi mbalimbali ambao tumejumuika nasi katika hafla hii, waheshimiwa wajumbe wa bodi na kamati za umoja wetu, kamati ya maadili, kamati ya maafa na starehe na kamati ya katiba. Waheshimiwa wageni wetu maalumu mliopokea na kuitikia mwaliko wetu, waheshimiwa wanabuseta wote na wenza wao, waheshimiwa ndugu na jamaa, mabibi na mabwana, habarini za kutwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ni siku muhimu na maalum sana kwetu ambayo haiwezi kufutika katika kumbukumbu tunapoadhimisha sherehe ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa umoja wetu wa BUSETA. Usiku huu kwetu ni mwanana na angavu kwa jamii yetu ya Wakuria wa mkoa wa Mara tunaoishi hapa Geita. Ndugu mwenyekiti na wageni waalikwa, ni heshima kubwa tumejipa tunapokutana pamoja kama ndugu wa familia moja na kujijenga upya siku hii ya leo. Kama mnavyotambua wanabuseta wote na kama ilivyoelezwa kwenye katiba yetu ya toleo la kwanza la mwaka 2023, chama chetu cha BUSETA kilianzishwa Aprili mosi 2023 baada ya baadhi yetu kuona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Neno BUSETA linabeba tafsiri ya maneno Bunda, Serengeti na Tarime. BUSETA inabeba hadhi ya Wakuria wanaoishi mkoani Geita. Aidha, kauli mbiu yetu ni kushikamana katika shida na raha. Kauli mbiu hii imekuwa kiungo kikubwa cha kufanya umoja wetu uwe na kirafiki zaidi na wenye kuunganisha pamoja koo zote za Kikurya nyakati za majonzi na furaha kama ilivyo hii leo. Kikundi chetu kina jumla ya wanachama 80 na tunalenga ifikapo mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa na wanachama 100. Hii ni kutokana na uhitaji mkubwa wa watu kuleta maombi ya kutaka kujiunga. Ndugu wanabuseta, sanjari na dhima yetu kama nilivyoeleza hapo juu, hatuna budi kuzingatia madhumuni yetu makuu mawili ambayo ni mosi, kulinda na kuhifadhi mila, desturi na tamaduni nzuri za Wakuria ambao ni tunu kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Pili, kutekeleza kwa vitendo dhamira yetu ya mshikamano na kuepuka tofauti na ubaguzi miongoni mwetu kama wanakoo mbalimbali. Ndugu wanabuseta, ni dhahiri tangu kuanzishwa kwa umoja huu tumepata fursa ya kufahamiana vizuri zaidi. Pia tumeshirikiana na wenzetu nyakati za magumu na tumekuwa nao bega kwa bega. Vile vile katika nyakati za raha tumeshikamana kufurahi na wenzetu. Ni rai yetu kuendeleza adhima hiyo kwa ustawi wa jamii na taifa zima. Waheshimiwa wapendwa, hiki ni kilele cha hafla hii ambayo awali ilianza kwa kuwatembelea watoto yatima katika kituo cha Moyo wa Huruma asubuhi ya leo kwa kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali. Hii ni kuashiria kuwa kikundi cha BUSETA sio cha kusaidiana tu Wakuria, bali kinatambua uwepo wa makundi mengine ya kijamii. Tukio hili la leo litumike kuhamasisha Wakuria kuongeza mshikamano na kujitokeza kujiunga na kikundi hiki, kwani nyinyi wenyewe ni mashuhuda wakati wa matukio na changamoto zinapojitokeza huwa tunashikamana katika kutatua tatizo kwa pamoja. Ulize, ingekuwaje kama mmoja wetu ambaye ni mguswa angekuwa sio mwana kikundi cha BUSETA? Hili swali anapaswa kujiuliza kila mmoja wetu. Na jibu halikuepeki kuwa umoja na mshikamano ndio mwarobaini dhidi ya utengano. Katika kufikia dhima yetu, tunalenga siku moja walau BUSETA iwe kampuni ambayo inaweza kuwa chanzo cha kutunisha kipato cha uchumi wetu kama biashara na hata katika kusaidiana nyakati za katika nyanja za kijamii ikiwepo elimu na afya. Tunawasihi wanabuseta wote kuishi moto wetu ambao daima unalenga mafanikio kwa maendeleo yetu ya jamii nzima. Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tunawashukuru tena kwa kuja kuungana nasi. Tunatambua thamani yenu na heshima mliotupatia. Mmeifanya sherehe yetu kufana na mmekuwa faraja kubwa kwetu usiku huu. Hii inadhihirisha kwamba BUSETA inafungamana na watu. Tunaomba tena tutakapowaalika kwa mara nyingine mkubali mwaliko wetu. Kwa namna ya pekee ni mshukuru mwenyekiti wetu Juma Saliro Juma Nyangi ambaye amekuwa ni kiungo kikubwa katika umoja wetu. Na vile vile turudishe shukrani zetu kwa padre ambaye ameungana nasi katika usiku huu na wageni wetu wote ambao wametufikia. Tunawatakieni nyote kila laheri wageni wetu na washiriki wote, na asanteni kwa kunisikiliza na watakieni usiku mwema.
Nikukaribishe msemaji, labda una neno lolote la kuongezea kutokana na taarifa ambayo imeweza kusomwa. Karibu sana.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi kulingana na taarifa iliyosomwa. Nadhani wote tumesikia. Moja ambalo nimetembea nalo hapo kwenye risala iliyosomwa na msomaji wetu ni kwamba kama yumo humu mgeni mwalikwa ambaye ni wa nyumbani, Na anayo nafasi ya kuweza kujiunga na kikundi hiki na nafasi hiyo hajaipata. Sasa asogee kama mwenyekiti alivyozungumza kwamba utaratibu wa kujiunga ni kuandika barua. Barua itaandikwa kwa mwenyekiti, itakuja mkutano mkuu, tutaijadili. Basi kisha utapewa taarifa pia kwamba umekubaliwa, basi taratibu zingine zitafuatwa. Mara baada ya hapo, kwa sababu ya muda, niombe nimkaribishe Baba Padri ili aweze kubariki chakula. Halafu kisha mara baada ya hapo kamati ya chakula sasa itatupa mwongozo. Asante mzee. Baba Padri, karibu sana.
Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, nakuomba uweze kubariki mapaji yaliyopo mbele yetu ili tuweze kuyatumia tupate nguvu za kuendelea kukutumikia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni sana.
Asante sana. Ndugu yangu Kabasa, unaruhusiwa kuja kucheza na ukaonesha hata ngoma ya kijita, wanachezaji wa jita. Haya.
Wai, umusungu muhirima ngache. Umoreka getoto muteme ranki mugoroba na konga.
Oboromone kirongo. Ndabika mwito mugeso gatunya gatonga toro muntu gesoko ke boborongi. Oye!
Wapi Amos Wamala? Twende Amos Wamala. Twende. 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 Ni kuombe mzee Peter Mlemi basi uweze kuja kuambatana na mwenyekiti ili muweze kushuka na moja kwa moja tuweze kukata keki kwa pamoja. Asante studio.
Limbisa masumu manga Nkolo Yesu, pelisa mwana na yo nzela malamu, mosala malamu, nzoto bokasi, maladi te.
Niombe mkaribie hapa tafadhali. Ndugu yangu tajiri wa masimu, naomba tafadhali usogee.
Nzambe, Nzambe,
Cheza. Cheza kitajiri wewe. Aya. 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 Hey, hey.
Nzambe, talaka mwana na yo nzela malamu, mosala malamu, nzoto bokasi, talaka mwana na yo ye, Nzambe na ngai ye, nalelaka yo ye, nasambela yo ye, Nzambe,
Mzee Nyange cheza baba. Aya. Hey, Zambe.
Nzambe.
Zambe. Hey. Aya. Aya. Kamata. Yaani leo ukiwa Buseta nimesema hivi, kama una mawazo ya vikoba, sijui madeni ya benki, achana nayo kwanza. Leo hapa ni burudani kwa kwenda mbele. Na hapa ndio kama ni, yani kama sijui niseme kama ni sinema, sasa hivi tuko kwenye trailer, si ndio? Asante sana ndugu zangu, lakini pia viongozi wa kikundi hichi cha Buseta kikiongozwa na mwenyekiti Mzee Juma Nyange. Mzee wangu wewe ndio alikupa kibali hiki cha kuliongoza gurudumu hili. Tunaamini kama kikundi hiki kikiharibika, basi uongozi tutaanza kusema shida ipo kwa mwenyekiti. Mwenyekiti ndio amebeba kila kitu, lawama zote zinamuelekea yeye. Kwa hiyo nikuombe sana mzee wangu uhakikishe katika muda ambao wamekuamini wanabuseta uweze kuhakikisha kwamba kikundi hiki kinakwenda vizuri kabisa. Na hapa mbele yenu wazee wangu kuna keki. Keki hii iliandaliwa special kwa ajili ya kikundi hiki cha Buseta. Lakini kabla ya kukata keki hii, hapa mbele ninaona kuna mshumaa. Mshumaa huu utakapowaka, Itakuwa ni ishara kwamba kikundi cha BUSETA katika maisha yake yote ambayo itaishi hapa duniani kitaendelea kuwaka na kuendelea kustawi zaidi. Yawezekana hata mimi Msukuma Maduka leo hii mmenibatiza jina na kuniita Wambura, nitaendelea kukienzi na kukitunza kikundi hiki. Kwa hiyo nimkaribishe sana mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuwasha keki hii, kuwasha mwanga huu, tafadhali aweze kujongea. Kama ni mama yangu Mama Telemako, tafadhali popote ulipo uje sasa uwashe taa hii, na baada ya hapo nitatoa maelekezo ya namna gani ambavyo tunakwenda kukata keki hii. Tafadhali Mama Telemako, popote ulipo, karibu sana.
Mobali aboyi nga na se ya ndoto aloki nazoli yonga na tongola.
Asante, asante studio, asante studio, asante. Nikukaribisha sana dada yangu Mama Telemako, miongoni kati ya wakina mama ambao wanaongoza kwa decoration katika mkoa wa Geita kwa mapambo mazuri. Basi uweze kuwasha taa hii. Mshumaa huu ni ishara ya umoja, lakini pia mshikamano ndani ya kikundi hiki. Na niombe itakapokuwa ikiwaka, naam, makofi na vigelegele tafadhali. Tuchape makofi mengi tafadhali. Wow. Studio. Haya, asante sana. Asante sana. Sasa nikukaribishe mwenyekiti, lakini pamoja na msemaji na viongozi wengine kwa maana ya katibu, muweze sasa kushiriki kijiko hiki, kisu hiki kilichopo mbele yenu, muweze kukishika kwa pamoja, na mtakaponyanyua itakuwa ni umoja, mshikamano, lakini pia ushindi ambao umeweza kupata ndani ya mwaka mmoja. Na kwa sababu wote hapa ni mameni na mwanamke ni mmoja tu, na taifa letu hili linaongozwa na mwanamama, nitampa, yani niseme kwamba nitampa kipaumbele mwanamke aweze kuwaongoza wote katika kushika kisu kilichopo mbele yenu. Dadangu Mwasibu, karibu sana. Asante, asante sana. Wazee wangu, tafadhali tushike kisu hiki kwa pamoja tuweze kukata keki. Yes, studio. Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Wow, amen. Makofi na vigelegele. Wow. Hey, hey. Nikuombe sasa heshima. Asante studio, asante studio. Heshima ya mama kila siku nyumbani, yeye ndio mwandalizi wa chakula. Na leo kwa bahati nzuri au bahati mbaya, wewe ndio mama pekee katika familia hii. Sasa nikuombe tukatie vipande vidogo vidogo vya keki. Na baada ya hapo utachukua kipande cha kwanza utamlisha mwenyekiti, na baada ya hapo utamlisha katibu, na baada ya hapo msemaji, katibu msaidizi, mwenyekiti msaidizi, wajumbe wa bodi na wengine ambao watafuata. Tafadhali naomba sasa tufanye zoezi hilo. Studio, yes.
Piga makofi
Hey.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Wageni waalikwa, tafadhali tendo zuri la keki.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Nawapongeza wa mama, wengine nao wa baba, ndugu zangu zote. Naomba Mungu awasaidie kila siku.
Asante studio, asante studio. Unajua kati ya siku ambazo nimemwona mzee Juma Nyange anacheza Buseta oye! Ah! Yaani katika sherehe ambazo niliwahi kumwona mzee Juma Nyange anacheza ni sherehe ya Buseta. Kiukweli hawakukosea kukuchagua kuwa mwenyekiti. Sasa nikuombe dada yangu kipenzi, mwasibu wa kikundi hiki au chama hiki cha Buseta, uweze sasa kumlisha mwenyekiti, na baada ya hapo utamlisha msemaji wa chama hiki, na baada ya hapo katibu na wengine basi ambao wataendelea, makamu mwenyekiti na viongozi wengine. Namuona yupo mwenyekiti wa maafa na starehe, pia utakwenda kumlisha. Na baada ya hapo nitatoa utaratibu. Wanachama pia wanatamani hao wote waweze kula. Sasa nitatoa utaratibu wa namna gani ambavyo wataweza kushiriki kukata au kula keki hii. Nikuombe sasa dada yangu, mama yangu kipenzi, na umependeza na rangi ya taifa, rangi ya Yanga ambayo inaendelea kufanya vizuri katika nchi hii.
Asante sana. Sasa uweze kumlisha mwenyekiti tafadhali sana. Studio. Wow. Asante, makofi mengi. Tuelekee kwa msemaji. Asante katibu, tafadhali katibu. Wow. Tuelekee makamu mwenyekiti tafadhali. Katibu mkuu msaidizi tafadhali. Niombe sasa mwenyekiti anayefuatia tafadhali, anayefuatia. Tafadhali tuje sasa moja kwa moja kwa mwenyekiti wa maafa na starehe tafadhali. Ila leo ni starehe tu ndugu yangu Wili. Eti taja Wili, unataja duka kubwa la simu lililopo hapa mkoani Geita. Jamani, kwa simu za mkopo zinapatikana willy.com. Blaza utanipa hela ya matangazo. Haya, asante sana. Sasa nikuombe mwenyekiti, kwa heshima na taadhima uweze kumlisha. Chukua kipande cha keki umlishe mhasibu pia. Sio jambo baya. Yes, naomba uchukue kipande kizuri cha keki. Asante, asante sana, asante sana, asante, asante sana. Sasa niombe tuweze kupokea kipande hiki cha keki hiki ambacho ni kikubwa kabisa mhasibu. Moja kwa moja utakipeleka kwa mwenyekiti ikiwa ni zawadi. Wanachama wakasema hivi, mwenyekiti kwa kutuongoza na kukifanya kikundi hiki kumaliza mwaka mzima, na Mungu amekujalia kuwa na maarifa makubwa, lakini zaidi ya yote kuwa na uadilifu mkubwa, wanachama wamekuandalia keki hiki. Kwa hiyo hii keki naomba uipokee wewe pamoja na makamu mwenyekiti kwa pamoja. Tafadhali studio wakabidhi. Yes, twende kazi. Asante. Keki nyingine ni keki ya katibu. Katibu pamoja na makamu wako. Wanachama hao wa BUSETA wanakushukuru sana kwa namna na jinsi ambavyo umekipambania chama hiki. Mara nyingi umekuwa ukituma message ukisisitiza masuala ya ada, lakini michango kuhakikisha kwamba chama hiki kinasonga mbele. Na hata wakati wa matatizo umekuwa mstari wa mbele kuhamasisha ni namna gani ambavyo wanachama hao wanaweza wakashiriki katika kushiriki matatizo. Kwa hiyo ni kuomba upokee zawadi hii kutoka kwa mhasibu kuja kwenu makatibu ambao ni makatibu wa BUSETA. Tafadhali sana studio. Yes. Mata. Niombe sasa, sijui utajikabidhi mwenyewe, lakini kuombe ndugu yangu Will, kwa heshima na taadhima uweze kupokea keki hii, utamkabidhi mhasibu pamoja na makamu wake. Hawa ndio ambao wanatutunzia hazina, lakini ambao wamehakikisha kwamba na mimi MC ninapozungumza hapa kamfuko kamenona kidogo, ingawa mzee wangu mzee Juma Nyange na Mpita Mleme wameniambia watanichana noti, lakini namuomba sasa tafadhali sana muweze kupokea keki hii, umkabidhi mhasibu pamoja na wasaidizi wake. Tafadhali studio. Yes.
Now that you're gone away, my heart will always stay so young and free like we were and we'll always be. Hata wengine wakisema watasema, kwa sababu niko sawa, niko njema.
Asante studio, asante studio. Ndugu zangu wageni waalikwa, je, mko tayari kula keki? Mko tayari kula keki? Asante. Dada yangu mhasibu, kwa sababu wewe ndio mama, naomba tu tuvumilie. Wakina mama wakati mwingine tunaweza tukawa tunafanya kazi ofisi moja, lakini ikifika baba mimi naweka miguu kwenye meza, mama wewe unaingia jikoni. Sasa nikuombe unikatie vipande vidogo vidogo vya keki ili wageni waalikwa wote waweze kusherehekea keki hii. Na nitakuomba sana mwenyekiti, utakuwa ukiwalisha wageni waalikwa.
Bakalaka bakalaka bakalaka.
Tunacheza, tunacheza, tunacheza. Cheza, cheza. Wewe.
Emoni mesa ende sote tolingana o.
Haya. Kamata, ta. Kamata, ta. Niombe kamati ya chakula iniandalie sahani nyingine ya pili. Wageni wapo wengi. Sasa zikiisha hizi Leo mwasibu, kazi yako ni kukata vipande vya keki tu na kuvichomeka chomeka.
Cheza, cheza, cheza. Wapi Peter Mlemi wewe? Haya, haya. Wewe. Wapi Mzee Juma Nyange?
Cha, asante sana. Sasa mzee Juma Nyange, naomba uje hapa. Njoo sana mzee wangu. Utahusika leo wewe, yani wewe shika tu hivi. Yani akichukua kimoja ndio umemlisha hivyo, si ndio eh? Alafu maandiko yanasema heri mkono unaotoa kuliko unaopokea. Usipende kupokea, penda na kutoa. Ndio maisha yanavyokwenda, si ndio?
Sisi kama viongozi tumekwisha kula keki. Kwa hiyo si vizuri tukala peke yetu. Sisi ni watu wa upendo. Karibuni tujumuike, mpate kipande kimoja kimoja kama na sisi ambavyo tumepata. Karibuni wote kwa pamoja.
Karibuni sana tule keki. Karibuni sana tule keki. Mkurugenzi wa Geita Pharmacy, karibu sana mzee wangu. Asante sana. Ukitaka dawa zote. Juma njoo kae hapa. Yes, simama hapa. Leo tunakula keki bure. Leo sio hela. Niombe makamu mwenyekiti tafadhali njoo usimamie kwa hapa pembeni. Ruksa. Haya, naomba tafadhali. Tafadhali naomba tulete. Leta. Wewe. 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 Mnaleta kwa MC, mnaleta kwa MC, maokoto mnaleta kwa MC. Kula keki. Kula keki. Wow. Mnaleta kwa MC maokoto. Wewe. Kula keki mzee wangu. Kula keki.
Umwili wazo batarike
Hey! Kata keki. Kata keki. Jamani, maokoto mnaleta kwa MC kwa sababu watu nanili, maokoto mnaleta hapa kwa MC. Karibuni keki. Karibuni keki. Tule keki. Tule keki. Tule keki. Kula keki. Kula keki. Wape keki, wape keki viongozi hawa. Sambaza upendo. Sambaza upendo. Cheza. We.
Sasa niwaombe vijana watano waje hapa. Tuna champagne tano, tuje tugonge Charles, mambo yaweze kwenda vizuri, si ndio? Jipangeni hapa, jipangeni kwanza. Cheza kwanza. Kula muziki. Kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma. Wewe. Bado moja, bado moja, bado moja, bado moja. Wewe. Pa, pa, kamata, cha, bado mmoja. Pa, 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 kamata, cha. Sasa ndugu yangu, mimi nataka uoneshe ubepari wako. Na leo hii mimi natoa zawadi, atakayefungua vizuri, si ndio? Tulia kwanza. Naomba nikabidhi kwanza. Nyingine ya pili hii hapa. Haya, nyingine ya tatu hii hapa. Ya nne hii hapa. Ehe, ya Simba iko wapi? Hamna ya Simba hapa, kuna ya Yanga. Ehe. Ya tano hii hapa. Sasa niombe kwanza wazibariki wazee wetu hao. Baada ya hapo sasa nataka nione kati yenu watano ni nani ambaye ni shupavu wa kufungua champagne, na mimi leo natoa zawadi hapa studio. Studio, twende kazi. Twende. Wewe zungusha, zungusha, zungusha. Ya kwanza hiyo. Ehe, ehe, ehe. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Studio, twende kazi. Cheza kimalingo. Wewe, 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 wewe. Waoneshe, waoneshe. We. Pa, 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 kamata. Cha. Ndugu zangu, naombeni tafadhali chonde chonde. Ninachoelekea mnanielekezea mimi MC. Hebu jielekezee wewe uone kama kuna la kumwagiwa au mautamu. Alafu nimeona mnalomba na mimi mnanielekezea mimi tu jamani. Kasuti yako kametoka mbali ndugu zanguni. Asante studio, twende kazi ya tano. Wewe twende. Twende. Wewe. Wewe. Cha. Aya, natoa zawadi eti. Sasa mimi nataka nyie ndio muwe wakina Salama Jabiri na wakina nani yule? MJ sijui nani, mtajua wenyewe. Wa kwanza vipi? Ameweza, ameshindwa? Sauti ndogo blazo, umeshindwa. Wa pili vipi? Ameweza, ameshindwa? Dada, hujaingia hata robo tatu ya fainali. Wa tatu vipi? Ameweza, ameshindwa? Ah! Na wasiwasi kwa sababu umevaa miwani kama dokta wa Muhimbili. Inawezekana ndio wamekuona. Haya. Wanne ameweza, ameshindwa? Sauti ziko chache dada. Tamaa. Haya, watano ameweza, ameshindwa? Sauti ziko chache. Dada yangu, mimi nataka nitoe zawadi kwako, si ndio eh? Ukiwa hapa Geita eti? Ukiwa pale roundabout. Roundabout unapanda hivi juu. Mkono wako huu wa huku, si ndio? Hapa sehemu ya kwanza huwa kuna nini? Ofisi gani ziko pale?
CRDB.
Kuna ofisi za CRDB, si ndio? CRDB inahusika na nini?
Financial.
Masuala ya fedha, si ndio eh? Sasa kuanzia leo mimi MC kwa mamlaka niliyopewa na kamati hii kuongoza sherehe hii, ninakupa ile benki, wewe ndio zawadi yako. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Hey! Mimi naomba usambazie wageni waalikwa huku tafadhali. Tusambaze kwa wageni waalikwa kule meza kuu. Tusambaze tafadhali. Sambaza, asante. Niombe sasa meza kuu tafadhali muweze kupita hapa mbele kwa ajili ya kuja kugonga cheers. Tafadhali sana. Yes, wakiwa sindikizwa na mwenyekiti studio, walete.
Are you ready? Yeah! Okay, everybody, clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Kamata cha.
Clap your hands.
Kamata cha. Asante. Sasa kabla sijawalika wageni waalikwa, nataka kwanza mgonge cheers nyie viongozi. Mkishagonga cheers, nitazialika sasa meza hii hapa, meza special kabisa. Namuona ndugu yangu Mwarabu, kakaangu Ndasa yuko hapa. Watakuwa akialika ndugu zake wote watakuja hapa, na wakati wanagonga cheers, ndugu zangu Alitum, mtakuwa mkijiandaa kwa ajili ya kutupa burudani nyingine. Sitapendeza ndugu zangu ni eti Sasa mzee Juma Nyange, na kuomba na kiongozi wenu tafadhali sana, wote kwa pamoja mlivyo wanne mtagonga cheers. Ukishindwa kusema cheers unasema hata lichales tu, hamna shida eti. Nitawahesabia moja, ikifika tatu tunagonga kwa pamoja, alafu tunagugudia. Niombe tugugudie wote kwa pamoja, isibakie kitu, si ndio? Haya. 1, 2, 2 kujiandaa, 2 na nusu, 2 na robo, 2 na 3. 3 tafadhali. Yes, cheers. Wow. Gugudia, piga sasa hiyo. Asanteni sana. Asanteni sana. Aya, sasa niwakaribishe wageni wote walikwa ikiongozwa na meza hii, tafadhali muweze kujongea. Wageni walikwa karibuni sana, tugonge cheers. Wageni walikwa karibuni sana. Wewe, aya, aya. Cheza. Wageni waliko karibuni sana. Gonga cheers. Aya. Gonga cheers. Aya. Gonga cheers. Wageni waliko karibuni sana. Tuje tugonge cheers tafadhali. Wageni waliko karibuni sana. Wana Buseta karibuni sana. We. Cheze. Gonga cheers, gonga cheers, gonga cheers. Naambiwa hivi chakula kingine cha awamu ya pili kinakuja. Kula. Gonga. Asante sana mzee wangu, mzee wa Blukosi, mzee Nyasi. Tunagonga cheers. Sasa Samuel tunagonga cheers. Yes. Wapi dada yangu Noti? Yes. Asante sana kwa mkurugenzi wa Blukosi, mzee wangu mzee Inyasi. Natambua uwepo wako mzee wangu popote ulipo. Asante sana mtu wa watu huyu. Mzee Nyasi ndio sherehe ya Wakuria waishio mkoa wa Geita. Asante sana. Cheza. Cheza Kikuria wewe.
Kula litumbu.
Gogotebia. Mbayo mumura chomo. Musani wani shinoti. Waba bati surigo. Bati suri sagati. Keba usino mwana wenu.
Gonga cheers.
Wana wabanyamukoryo.
Ukishindwa kusema cheers unasema Charles.
Mwana wabanyamukoryo. Tiga gotebia.
Charles. Gonga cheers.
Abasatanga batabiga.
Brother Amos, gonga cheers.
Anata kukungware. Anata karayo wabo. Wase babu yichigoryo.
Ruksa kuchana noti.
Etabu niyo koma.
Chana noti mzee. Moja.
Mwirigi boma.
Mimi na mbili.
Nekena motoni. Nekengara sana gambe. Anata sukuri. Nakanya moja ya chumba. Mokore mana na manya.
Twende mzee Juma Nyange. Twende, twende.
Bakuya baroche bonsi. Abana basire megaita.
Twende.
Kobanigi bejombe.
Wewe. Mzee Juma Nyange mwenyekiti wa Buseta.
Kobanigi bitabu.
Twende, twende, twende.
Balo bairigi boma.
Wewe.
Intorone na kore. Nekaya na gotebiga. Malaka gukungware. Arabata ramasani. Tinsuko tiri kuburia. Nilakyo warenge wenu.
Chana noti.
Tonyo ramasani.
Ruksa kuwatunza.
Balo wabanyamukoryo.
Twende, twende. Wewe.
Anata
MC na mimi natunzwa jamani.
Balo balo bege sacha.
Twende, twende, twende.
Mataya moromanega.
Twende. Chana noti, chana noti.
Ekemara gitamanege.
Chana. Wewe.
Tamanya bori kegucha. Komote masani wane. Komote ne kobeneye. Bali wabairi weso. Maya singise getende. Sinzola silo mabanto. Marango wa butubeti. Bala bairi mesanga. Mana wa basangamiro. Abasacha bachera baru. Bachera babo Samueli. Tigangora ko batonda. Ndababonera nangeno. Abakuria mokore buya. Kugusikania abasacha. Otama abare baikaye. Abagakabina abakungu. Barabaneri ng'ombe. Komote masani wane. Nomara soro ya chacha. Chacha mwiri gitute. Wabo magayo gitute. Mutima wabo ndimba. Getoba kyabo maende. Chumo mwiri boma. Rusigo meka kobora. Torenge tora Josefu. Neno mwiri matika. Muturani wabo zese. Tutera tono mumuta. Tonagati wabo bibi. Wabo nyabokora choni. Nagoro waita oronde. Manyo kele keroria. Nekaya motobiga. Masasa nora gotara. Ane abire tabori. Mwana ya gokora. Onde gosaba mabere. Nango batagwema. Abakuria matego buya.
Wow, asante, makofi mengi na vigelegele tafadhali. Yes, safi kabisa. Jamani. Asante. Hii ndio Buseta bwana. Buseta piga kelele. Buseta oye! Hey. Asanteni sana, asanteni sana. Nikukaribisha sasa mwenyekiti wa sherehe hii uweze kutoa maneno mawili matatu, na baada ya hapo ufungue burudani uweze kuendelea mpaka Liamba. Mwenyekiti mzee Juma Nyange. Mwenyekiti cheza. Cheza kidogo. Wewe. Hey. We, studio weka kishindo cha wakoma. Mwenyekiti anataka kucheza na kishindo cha wakoma. Unafanyaje studio?
Kishindo cha wakoma kelewa kemeza washami kishindo.
Basi MC, unaona watu wameguswa kwa huo wimbo. Kwa hiyo huo wimbo ni special kwa MC wetu na Salima Mrisho. Basi niseme kwamba wana Buseta sasa ndio naenda kufungua rasmi burudani.
Naomba wanabuseta sasa uje na chochote, uwe na 1000, uwe na 2000 kwa ajili ya kumuaga MC wetu, alafu aje ashone kasuti kengine. Sisi tumesema ni kula, kunywa na kucheza. Hatutakuwa na changizo lolote, bali huyu MC ataweza kawa ni MC wetu wa kikundi cha Buseta. Jamani, yuko sawa hayuko sawa? Yuko sawa hayuko sawa? Basi kama yuko sawa, tuseme kwamba jamani, wote wana Buseta inabidi mje hapa mbele kwa chochote ulicho nacho, hata kama hauna njoo tumshike mkono.
Aya. Ehe. Wewe. Mbili. Twende. Aya.
Wakasema kuliko tufe hapa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Mbili. Aya. Tatu. Wewe. Wewe.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Asante sana mzee wangu mzee Nyasi. Hey. Jamani, hii ni kwa Salma na Maduka. Ehe.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
We. Ah, asante sana. Dada yangu Wina.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Wewe
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
twende. Haya. Wali.
Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Wapi Joseph? Joseph. Joseph huyu hapa. Ah. Mwenyekiti mahiri kabisa wa vinywaji. Twende. Twende. Haya.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
Ehe. Chapa noti moja, mbili, moja, mbili,
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
tatu,
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
nne, nne. Haya. Hey. Chapa noti.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Chapa noti. Weza. Wewe.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Twende.
Waweza kumwita El Shaddai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohim, Mungu aliye karibu na watu.
Waweza kumwita. Twende kazi. Chapa noti. Wewe. Wapi Jose? Jose Chacha, mtu muhimu sana huyu.
Waweza kumwita El Shaddai.
Basi asante sana wana Buseta oye!
Wewe.
Ni muda wa kujinafasi saizi.
Ninaomba mzee Juma Nyange, hii picha naweza nikaombea mkopo kwako.
Asante sana.
Tafadhali naomba sana nipate picha moja tu na wewe. Kwa wageni waliko mabibi na bwana, niwashukuru sana. Katika itifaki ulikuwa nami si mwingine, ninaitwa MC Maduka. Mabano unaweka MC Chacha. Leo ndio nimeitiwa hivyo. Au sio? Mambo yanakuwa yamekaa vizuri sana. Mungu awabariki sana kwa matoleo yenu, na kesho ni Jumapili, fungu la 10 litahusika kulifikisha kanisani. Mungu awabariki sana. Wow, studio. Yes.
Mizigo mimi nimeshatoa. Kuna marafiki zangu wale waliotoka Mwanza na Katoro wako kule nyuma wakiongozwa na Joseph Mlehi wakiambatana na Emmanuel. Naomba msogee hapa mbele tupate nyimbo moja nzuri, kwa sababu mmetoka mbali na ili huu mchezo na nyinyi mnaupenda, naomba mmoja tuungane.
Zunguka, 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 zunguka.
Kula ngoma, kula ngoma.
Mbili, karibu sana.
Asante sana. Wakuria kula ngoma, kula ngoma, hakuna kulala. Na ukipata njaa nione.